Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tuweze kushiriki neno lake pamoja. Naomba likuwe kwa baraka kwetu na kwangu pia. Nataka tufungue kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ishiye milele, twaja mbele zako tukikushukuru sababu wewe ni Mungu na Baba yetu. Tunataka kuzungumziwa na wewe kupitia neno lako. Naomba unitumie kama chombo cha kufikisha ujumbe wako kwa watu wako. Na wacha neno najiacha pia mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utatubariki wote pamoja. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Karibuni tena. Samahani sana, nimechukua muda mrefu sijaweza kufanya recording. Nimekuwa na shughuli nyingi, lakini yote kwa utukufu wa Mungu. Ujumbe wa leo nauita kuungana na Yesu katika kazi yake. Kuungana na Yesu katika kazi yake. Mara nyingi Wakristo tunafikiria ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu kando na yeye, halafu tunamletea ripoti. Ni kama alitutuma twende tufanye shughuli fulani, halafu baadaye mwisho wa siku tuje tumwambie haya ndiyo tuliyopata. Hiyo jambo sio sahihi. Mungu ako kila mahali, kwa hiyo hakuna mahali utaenda umkose. Mwandishi wa Zaburi 136 na 9, samahani, aliuliza hivi: ni wapi nitaenda nitoke kwenye uso wako? Nikienda chini ya mbingu uko, nikipaa mbinguni pia nitakupata kule. Kwa hiyo hakuna mahali Mungu hayuko. Kwa hivyo kufikiria kwamba kazi ya Mungu tulitumwa huko tukaifanya, halafu tukuje tumletee majibu, sio sahihi. Kukosoa hilo, ingawa sina funzo la kujikosoa na kukosoa watu, tuangalie Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20. Hiki ni kifungu tunasoma ambao tunaita amri Yesu alipatia wanafunzi wake na sisi pia kupeleka habari yake nje. Yesu akawakaribia akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo nendeni mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na akaahidi ya kuwa atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hiyo hata tuache tufanye kazi yake bila yeye, ako nasi katika kazi hiyo tunafanya kwa niaba yake ama kwa jina lake. Utapata ama mara nyingi unapata katika makanisa yetu tuko na kitengo ya uinjilisti na ni kizuri. Ni vizuri tunapotoka nje tuende tukijua tunaenda sehemu yoyote ile kuungana na Yesu kwa kazi yake, sio kwa kazi yetu, kwa kazi yake. Na Mungu ako kila mahali, mpaka mahali nimekaa, mpaka mahali umekaa. Na tukiamini namna hiyo, ama tukuwe na huo ufunuo, tutakuwa makini sana jinsi tunafanya shughuli zetu za kibinafsi na za Mwenyezi Mungu.
Na hii ndio inafanya watu hata wanaingia kwa mitego ya dhambi, sababu anajua nitafanya dhambi hapa, halafu niende mahali Yesu anapatikanaga, nitubu hapo na atanisamehea. Ako mpaka hapo unatekeleza hicho kitendo cha dhambi. Nataka tuangalie kifungu chetu cha leo, tuone mambo ambayo tutajifunza, na ni ya kuweka hilo jambo nimesema nguvu. Lakini pamoja na kusema hivyo, nitaomba tuelewe Mungu yuko kila mahali. Kwa hiyo hakuna mahali tutaenda tumkose, na hakuna shughuli yake tunaenda kufanya hivyo huko, bali tumletee habari. Kifungu chetu ni Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 17. Hii ni ndoto ya Yakobo huko Betheli. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Kwa hivyo ametoka sehemu moja, amepiga safari. Vile tunawacha watu sehemu moja na tunajua tumewacha hapo, mara nyingi tunafikiria Mungu ni hivyo. Tuendelee na kifungu chetu. Mstari wa 11. Alipofika mahali fulani, akalala hapo, sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyoosha, akalala usingizi. Akaota ndoto ambao aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikawa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka juu yake. Juu yake alisimama Bwana akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abrahamu na Isaka. Nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Niko pamoja nawe mimi, nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Alipoamka kutoka usingizini, akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Kwa hiyo akaogopa akasema, mahali hapa pananitisha kama nini? Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ni lango la mbinguni. Ufunuo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno Yakobo alizungumziwa yanazungumzia kila mmoja wetu. Alikuwa katika shughuli za kawaida na mambo ya kawaida amejipata kwayo. Anapiga safari kawaida vile kila mmoja wetu anapiga safari ama shughuli zake. Akafika sehemu jua likawa limetua, kaona sasa sina lingine, nitajiweka mahali nilale, niendelee na safari yangu kesho. Sijui nchi yao ilikuwa namna gani, hatuoni dalili ya kuogopa wanyama ama wakora. Akachukua jiwe moja la ule mji na akajiwekelea kichwani kama pilo. Lakini sababu ya kuchoka na kutembea kwa jua, usingizi aliupata haraka, na mara tu akapata ndoto. Na katika ndoto akaona ngazi imesimama chini mahali yuko na imeingia mpaka mbinguni.
Akaona malaika wanashuka na kupanda. Mara tu akasikia Bwana ametokea na akajitambulisha kwake. Mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abrahamu na Isaka, na hapa uliko nitakubariki, nitakupa wewe na uzao wako hii sehemu umelalia. Na Mungu akamwahidi, nitakuwa nawe muda wote. Haikumaanisha, Mungu hakumaanisha ataanzia hapo. Hapana, alikuwa naye. Na Mungu alikuwa kila mahali. Lakini baba yetu Yakobo aliweza kufahamu hilo jambo wakati wa huo ufunuo, ya kwamba Mungu kweli alikuwa hapa na sikuwa na habari. Hivyo hivyo linakuwa kwetu. Mungu ako nasi kila wakati na kila mahali. Maisha yetu haijafichwa kutoka kwa Mungu. Maisha yetu iko mbele yake kila wakati. Labda ujumbe utakutisha vile unanitisha pia. Na je, wakati najisikia leo sitaki mambo mengi, sitaki shughuli za kikanisa sana, sitaki, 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 ama nataka, nataka, nataka mambo yaliyo kinyume ya Mwenyezi Mungu. Je, Mungu anafikiria namna gani akiwa amesimama hapa nasi na hatutaki atutumie ama kujiunga naye kufanya yaliyo mema? Mungu alimwahidi ya kuwa atabariki uzao wake. Mungu anakuahidi leo atabariki uzao wako, atabariki shughuli zako, bora tu ukuwe naye. Yeye yuko, wewe ndio saa ingine unapotea ama unatoroka. Mwandishi mmoja wa kitabu, nimesoma vitabu mingi, sijui ni kipi hiki, lakini nitakinukuu. Alisema wakati utajisikia hamko na Mungu na unajiuliza maswali, mbona Mungu ameniacha? Mwandishi alisema, angalia umbali ulioenda, rudi. Mungu hahami sehemu aliko. Mahali mlianzana na yeye yuko kila wakati. Mstari wa 11 5, samahani, akawekewa ahadi. Ahadi nzuri kwetu sisi wote. Niko pamoja nawe, mimi nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii, sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Hiyo ni ahadi kwetu sisi wote. Niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nitakurudisha katika nchi hii, sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Nataka utafakari, ndugu na dada mpendwa, ahadi za Mungu ni za kweli na ni za hakika. Mungu yu pamoja nasi. Unajua uzuri wa Mungu, tofauti wa Mungu ya Mungu na sisi. Mimi kama mwanadamu nitaweza kukuahidi kitu, lakini kufanya kiwe itategemea mambo mengi. Itategemea mambo fulani, watu fulani, mazingira, hali na vitu nyingi. Lakini hizo kwa Mungu hazihesabu. Kitu Mungu ameahidi kinategemea jina lake, kinategemea yeye. Hakuna kitu Mungu atataka kufanya kwako aombe msamaha sehemu fulani. Kwa hiyo ameambia huyu Yakobo, niko pamoja nawe.
Hiyo ni jambo la kutia maanani sana. Niko pamoja nawe. Na mimi nataka kurudia hayo maneno kwa masikio yako. Mungu wetu yu pamoja nawe, yu pamoja. Mambo ametuahidi yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipotoka sehemu alikuwa ameanza, ambao tumeona ni Beersheba, akienda Harani, hakuwa na hii habari. Ikawa usiku, Mungu anatumia kila aina ya vitu kujitukuza na kujieleza. Giza ni yake na jua ni yake, na usiku ni wake na Yakobo ni wake. Hii safari, kama labda angefika Harani mchana, angepoteza hii nafasi ya kusikia hii habari njema. Kuna mambo labda katika maisha yako yanakawia kutimia ili upate ufunuo, kama vile Yakobo alipata huu ufunuo. Labda kuna hili jambo unasukumana nalo halifiki. Angalia mazingira ulio ndani. Sikiliza Mungu atakwambia nini kwa hayo mazingira. Nimesema hapa kulikuwa usiku, na usiku ni mambo mengi yanaweza enda vibaya, lakini Mungu alitumia hiyo nafasi kujitambulisha kwa huyu ndugu. Na kumbuka hii safari aliyokuwa anapiga ilikuwa na matatizo yake. Alikuwa anaenda nafikiri kwa mjomba wake kitoroka. Alikuwa anaenda kwa sababu fulani, kama sikosei, alikuwa anatoroka ndugu yake Esau. Amefika njiani, matatizo, labda alikuwa na mizigo mingi, lakini Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Abrahamu na Mungu wa Isaka, niko na wewe. Naye akasema, Mungu alikuwa hapa na sijui. Nitakuomba ndugu, uanze kuona Mungu katika mazingira yako, sababu yuko. Uanze kuona Mungu kwa mambo ambayo unayapitia kila siku, sababu Mungu yuko na anajidhihirisha kwako kupitia kwa vitu nyingi. Atatumia watu, atatumia mazingira, atatumia ndoto kama vile ametumia hii. Kila kitu Mungu anaweza tumia ili akupatie maneno fulani. Na maneno aliyopatia Yakobo ni ya muhimu sana, sababu inatufikia hata sisi. Mstari wa 14 alisema, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Tukiwa ndani. Kupitia kwa huu ufunuo tumebarikiwa. Kwa hiyo ndugu na dada wapendwa, hakuna mahali utaenda kufanya shughuli ambao Mungu hayuko. Mungu aliambia Yakobo, niko pamoja nawe. Mungu anakuambia wewe, niko pamoja nawe, nitakulinda uendako. Labda mara nyingi tunachukulia mambo mengi ni kama yanajifanya tu. Hakuna jambo linajifanya, yanafanywa na Mwenyezi Mungu. Usiku tunaingia kulala, hatujui ni hatari gani Mungu anatuepusha, hatujui. Wengi wetu wanalala wamefungua midomo. Kuna vidudu na wanyama wanatembea usiku kama vile panya na vitu kama hizo. Nani anazuia isiingie kwa mdomo wako? Mungu ameahidi kutulinda. Tumekuwa kwa mabarabara miaka nenda miaka rudi, hatupati ajali. Wengine wanapata ndio, lakini kiasi kikubwa cha watu hawapati ajali. Mungu anatulinda tuendako, tunaenda na anaturudisha. Kweli Mungu yuko kila mahali.
Jambo nitahimiza kwa huu ujumbe, wacheni tuambie mtu Mungu mahitaji yetu, ingawa pia anatimiza mengi hata kama yale hatuombi. Mstari wa 16, alipoamka kutoka usingizini akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Hata hapo uliko Bwana yuko hapo, wala wewe haujamtambua, wala wewe haujamuona. Kwa hiyo akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ni lango la mbinguni. Kila sehemu tuko, hapo ndiyo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ni lango la mbinguni. Kwa jingine, ukiwa hapo hapo uko na uhusiano na mbingu, ama unaweza access mbinguni, na mambo yaliyo mbinguni ni baraka. Labda uko na hili jambo limekukalia siku nyingi, Mungu yuko hapo na amekuahidi ako pamoja nawe. Usilibebe tena, mpatie. Mwambie Bwana, ndio hili hapa, lichukue, ni la kwako. Mimi nimelijaribu mara nyingi, lakini sina uwezo wa kulibeba tena. Tafadhali lichukue, ulifanyie kazi. Na ukifanya hivyo itakuwa rahisi kwako. Ufunuo nataka tukue nayo kwa jioni ya leo ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi, na bila shaka hii ni hekalu ya Bwana kila mahali. Kwa hivyo jambo nilitaka tujifunze leo ni kwamba Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu yu pamoja nasi na ahadi zake ni za kweli. Kwa mizigo na shida zetu amesema hivi, nikimaliza, Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Bwana ako karibu hivyo. Unaweza imagine huo mzigo umebeba miaka ngapi? Na hapo unaambiwa ulete. Ukifika kwake utapata pumziko. Bwana wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni kweli. Ametuambia nitakuwa nanyi. Na nimemalizia kwa kusema tumpatie mizigo. Atatulinda tukienda na tukirudi, na ametupenda kiasi hicho. Wacheni tuombe. Tunakushukuru Baba wetu sababu ya kutuambia uko nasi. Hauko nasi bure, utatulinda na utakuwa nasi. Tukiwa nawe sisi ni washindi. Tusaidie kuelewa hivyo na kuishi hivyo. Tukiwa na mizigo tukupatie vile umetuambia, ili maisha yetu yakuwe rahisi. Tunaomba utusaidie kuweka mafunzo ya huu ujumbe katika maisha yetu. Tusifikirie tunaenda mbali kukupeleka mahali hauko, uko kila mahali. Lakini nataka tuungane na wewe kuambia ulimwengu wewe ni Mwokozi. Tunakushukuru na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Barikiweni sana. Tutaonana tena wiki ijayo.